Kanisa letu la AIC Mlimani ambapo tumeweza kufanya service yetu online. Tunawakaribisha nyote ambao mko nyumbani muweze kujumuika pamoja nasi kwa sababu ya ibada ya leo. Pamoja nami kuweza kutuletea ibada hii live ni Reverend David Nakain ambaye ni pastor wetu hapa kanisani, na tutakuwa na msaidizi wetu wa ishara ambaye yuko nyuma yangu ambaye ni Isaac. So kwa hivyo pamoja tukaribishe Reverend aweze kutupa neno ya leo. Karibu Reverend.
Asante sana mchungaji wetu Mr. Kelele. Asante kwa ajili ya kunikaribisha na asante sana kwa ajili ya kuwafahamisha washiriki wetu waamini ya kwamba leo mahubiri tunapata kwa online, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kama vile tunajua ya kwamba leo ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa tatu ambaye kulikuwako na mpangilio ambaye tulikuwa tumepanga kama kanisa. Kama kawaida, leo waimbaji wa AIC utumishi wangekuwa hapa akimtukuza Mungu, waimbaji wa vijana na wale wengine wangekuwa hapa, lakini tunashukuru kwa sababu Mungu anajua kila kitu. Mpango ambao tunafanya leo ni Mungu anajua. Na mimi nataka kuchukua nafasi hii niweze kukaribisha Mungu kati yetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu, tazama asubuhi ya leo umetupatia nafasi muhimu ili tuweze kuwa chini yako na kunyenyekea kwako, kwa sababu wewe ndiyo Mungu wetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa sababu utabariki kanisa asubuhi ya leo mahali popote walipo. Bwana, utabariki kanisa la Mlimani na waamini wa AIC hapo Lodwar. Bwana, asante, tunakushukuru na ninaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Leo nataka nichukua nafasi hii tu, hatutakuwa na muda mrefu, tutakuwa na muda mfupi sana ya kusema maneno ya Mungu. Leo nataka tushirikiane katika kitabu cha Waebrania. Neno la Mungu inatoka katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Nitasoma tu mpaka mstari wa 3. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni baina ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani tuwafahamu ya kwamba ulimwengu iliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Abel alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo ilishuhudiwa ya kuwa ana haki, kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kanisa, asubuhi ya leo nataka tuangalie maneno matano kuhusu imani. Neno kubwa yetu ya asubuhi ya leo ni imani. Sisi tunajua imani ni nini. Hapa tunaambia ya kwamba jambo la kwanza, imani ni kuona mambo ambayo watu wengine wajaona, mambo ambayo ni wewe mwenyewe ndio unaona. Hiyo ndio inaitwa imani. Na wakati mtu ako na imani, yeye anaona mambo makubwa, anaona maneno watu hao kwa sababu ya imani. Kwa hivyo imani ni baina ya mambo ambayo wewe mwenyewe ndio unaona na watu wengine hawajaona hiyo, wewe mwenyewe unaona. Hiyo ndio inaitwa imani. Jambo la pili, imani inawezesha Mkristo kutembea karibu na Mungu. Wakati Mkristo ana imani, yeye kila siku anatembea na Mungu kwa sababu ya imani. Imani inaweza kumpeleka wewe juu ya milima.
Imani inaweza peleka wewe upite kwa mto ambayo kuna maji mengi. Imani inaweza kuokoa wewe katikati ya bahari. Imani inaweza kuokoa wewe katikati ya adui. Na hiyo sio ya kila mtu. Hiyo inapatikana tu kwa muamini Mkristo ambaye anaweka imani yake kwa Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Enoch, angalia maisha ya Enoch. Enoch alitembea na Mungu kwa miaka 300. Kumbuka miaka 300 mtu kutembea na Mungu. Sisi tunachoka tukitembea na Mungu hata mwezi mmoja, tunaanza kuchoka, tunaanza kuchelewa kwenda kanisani. Sisi tunachoka, tunachoka kabisa kwa sababu imani yetu ni kidogo, kwa sababu imani yetu ni imani ambaye haina msimamo kamili. Tunaona mtu ambaye alitembea na Mungu kwa miaka 300. Hebu jaribu kufikiria mtu kutembea na Mungu kwa miaka 300, mtu kuwa karibu na Mungu kwa miaka 300. Asubuhi ya leo tunataka kusema kwa waamini wa kanisa la AIC Mlimani ya kwamba jaribu kutembea na Mungu wakati wowote kwa maisha yako yote. Hiyo itakusaidia kufika mbali. Imani itakusaidia wewe kufika mbali. Angalia Enoch alifika mbali. Ni kilomita ngapi Enoch alitembea na Mungu kwa miaka 300? Ni nyingi sana. Tembea na Mungu. Kwa hivyo tembea na Mungu uone maneno mengi. Jambo la tatu ni kwamba imani inawezesha muamini kupokea ahadi ya Mungu. Imani ndio inaweza fanya sisi kupokea ahadi ya Mungu. Hakuna kitu kingine. Wewe unaweza tafuta mambo mengine makubwa ili uweze kupokea ahadi ya Mungu. Unaweza kufanya mambo mengi ukitafuta kupata ahadi ya Mungu, lakini Biblia inatuambia ya kwamba imani inamwezesha muamini kupokea ahadi ya Mungu. Muamini ni nani? Ni wewe mshiriki ya AIC Mlimani. Wewe mshiriki ya AIC Mlimani, tafadhali huwa tayari kupokea ahadi ya Mungu. Kama Mungu amesema tutafika mbinguni, tutafika mbinguni. Hata kama magonjwa makubwa imetangazwa, magonjwa makubwa imetisha dunia, lakini kwa sababu ya imani, nataka nimwambia sisi tutafika mbinguni na tutamuona Mungu. Sasa ukisoma katika kitabu cha Yakobo, ukisoma kitabu cha Yakobo 2, kitabu cha Yakobo 2 inasema hivyo hivyo na Rahabu yule kahaba, naye je, hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipokaribisha wajumbe akamtoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho imekufa, hivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. So tunapo imani, tunapokaa, tunapomtegemea Mungu kwa imani, kumbuka imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Imani yako kama Mkristo, wewe bila matendo, imani yako imekufa. So unaangalia huyu mkahaba, kwa sababu ya imani alikaribisha watumishi wa Bwana. Kwa sababu ya imani akakaribisha watumishi wa Bwana kwa sababu ya imani. So imani ni kuwa na matumaini. Imani sio kuuliza maswali ya kwamba nitapata nini, lakini ni lazima tuwe na imani. Jambo la nne karibu na ya mwisho, imani inawezesha Mkristo kujiweka kwa hatari. Ikiwa na imani, lazima uwe tayari kujiweka katika hali ya hatari, kwa sababu imani inaweza kufanya wewe upande milima mahali ambayo watu wengine hawezi kupanda. Imani inawezesha wewe kukata mto ambayo kuna maji nyingi kwa sababu ya imani.
Na sio watu wote. Imani inaweza kufanya wewe kuingia katika adui, na ukiingia katika adui kwa sababu ya imani, wewe unaokolewa kwa sababu ya imani. Imani ni kuwa na kujiweka katika hali ya hatari. Kwa hivyo tukiwa waamini wa AIC Mlimani, lazima tujiweke tayari ya kwamba haya mambo yote ambayo tunatangaza lazima tuwe na imani. Jambo la mwisho, imani inawezesha Mkristo kushinda majaribu yoyote, majaribu yote ya uoga, lazima imani itusaidie. Kwa hivyo, na tunaona ya kwamba kwa imani Waisraeli walitembea juu ya maji kwa sababu ya imani. Waisraeli walitembea juu ya maji kwa sababu ya imani. So Bwana akusaidie unapomtegemea Mungu, jua ya kwamba imani yako itakusaidia, imani yako itakuponya hata magonjwa haya ambayo inatisha, imani yako itakusaidia, imani yako itakuponya. So Bwana awabariki. Kanisa lako wakati huu ya matatizo mengi katika dunia, saidia upatie imani ya kwamba wewe utawalinda maisha yao, utawasaidia. Uoga yote ambayo iko sasa katika dunia, Bwana wewe utaondoa, kwa sababu tuna imani na wewe. Kuwa nasi na utubariki kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Good.